Na kwa wale ambao wamepata watoto karibuni, tutamwomba Mungu awalinde, awapiganie, awajalie afya njema, wakuwe katika kimo na hekima. Na sisi sote tutaungana kuomba. Wewe ukipata nafasi ya kuomba, omba. Mwingine anasema sijui kuomba, wewe omba unavyowaza vyovyote vile. Waza vile, anzia popote kuomba, wewe anza na neno lolote liwe, omba tu kwa Mungu. Usiseme mimi sijui kuomba, wewe anza tu kuomba. Anzia popote. Hata ukisema Mungu Sunday nini, wewe ongea hata neno moja moja kama mtoto, wewe omba tu, wala isikupe shida. Maandiko yanasema tuombe kwa imani.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange,
Unayetawala, wewe ni Mungu unayetawala, wewe uliyekuwepo, uliyepo na utakayeendelea kuwepo. Wewe ndio Alfa na Omega, zaidi yako hapana mwingine, hatatokea na hajawahi kutokea, na utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Hata kama watu watakukataa, wewe utabaki kuwa ni Mungu tu, utabaki kuwa ni Mungu tu. Asante, asante mwaminifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka. Baba, tumekuja mbele zako Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako watumishi wako hawa ambao Bwana, tazama, wameondokewa na wapendwa wao, tena waliwategemea, walikuwa ni sehemu katika maisha yao. Ee Mungu mtakatifu, tunaomba kama uishivyo, ukapate kuwatazama, ukapate kufidia pale ambapo Bwana wameondokewa, ile pengo iliyojitokeza Bwana ukapate kulifidia katika jina la Yesu. Baba, wameambatanisha na sadaka, tunasogeza mbele zako Yehova mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Watazame mioyo yao, wayatazame maisha yao, watazame kuishi kwao, watazame kufikiri kwao, watazame kukata tamaa kwao. Achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia mamlaka, achilia Bwana katika jina la Yesu. Neema yako iwafunike, neema yako iwazingire, neema yako iwe juu yao, juu yao. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako yafunike, neema yako yafunike, neema yako yafunike, neema yako yafunike, iwafunike neema yako, neema yako yatosha, neema yako yatosha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaleta mbele zako na watoto walio watoto wadogo tunaosogeza mbele zako, tunakwenda kinyume na mamlaka za kuzimu na hali mbaya za hewa na magonjwa na namna zote, tunakwenda kinyume nazo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunawakabidhi watoto hawa mikononi mwako, tukiambatanisha na sadaka iliyotolewa madhabahuni pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, onekana kwao katika jina, wajalie neema katika kukua kwao, wajalie katika makuzi yao. Lakini watoto wa shule Jumapili tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza madhabahuni pako e Bwana. Tunaomba kama Bwana uishivyo, tunaomba pamoja nao, ujifunue kwao, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jifunue kwa ufunuo wa namna yoyote ile, ili wanapokuwa wakujue Mungu wa kweli, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, ili wanapokuwa wakuwe katika kujua wewe, wakuwe wakiwa na hofu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mwaminifu kwa ajili ya ibada hii, kabidhi zote mikononi mwako. Tunaomba Bwana utuongoze. Baba, unapozuru wengine katika ibada mbalimbali duniani kote, na sisi wa ushirika huu Bwana usituache, uzuru katikati yetu, uonekane katikati yetu, tuhudumie watoto wako. Tumekuja tukiwa na shida mbalimbali. Bwana onekana, Bwana onekana, Yehova mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kweli mwema, katika jina la Yesu. Basi pokeeni baraka wa Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watoto wazuri, mwende darasani kwenu mkatulie. Mungu ako pamoja na ninyi.
Nyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama
Sisi tulomchagua Yesu, bali Yesu, alitupenda akatuchagua. Sisi.
Come on everybody. Nisikie vigelegele kama Bwana. 1, 2, 3.
Kwa ajili yetu.
Alikubali kubeba msalaba Mwokozi.
Kwa ajili yetu.
Alikubali kubeba msalaba Mwokozi.
Kwa ajili yetu.
Alikubali kubeba dhambi zetu Mwokozi.
Kwa ajili yetu. Sio sisi tulomchagua Yesu.
Sisi nani? Sio
Sisi tulomchagua Yesu.
sisi nani? Nani?
Alitupenda akatuchagua.
Sisi nani?
Alitupenda akatuchagua.
Sisi sio
Sisi tulomchagua Yesu.
sisi Sio
Sisi tulomchagua Yesu.
sisi Shangilia Yesu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Nawasalimu katika jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana kwa siku ya leo ambayo ni siku Mungu ametupa, ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ametupa nguvu. Tunamshukuru Mungu tena ametuleta mahali hapa, ni kwa makusudi. Haleluya. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu, ni kwa ajili tu ya kumtukuza Bwana, ni kwa ajili tu ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kina mama, ni siku ya uzinduzi. Haleluya. Ni siku ya uzinduzi wa maombi. Kina mama nao pia wana siku yao ambayo ni siku ya leo, kwamba leo wanatamani kwamba wazindue maombi katika ule mlolongo wa maombi na maombezi. Kwa siku ya leo, wapendwa katika Bwana, ni siku ya uzinduzi wa maombi ya kina mama.
Ndio maana ukiangalia mwanzo kabisa wameimba hapa kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Ndivyo ilivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Leo ni uzinduzi wapendwa. Hata siku nyingine wakina mama, sisi tulio akina mama wa kanisa hili, basi tuwe sare moja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya uzinduzi wa maombi. Haya maombi ni maombi ambayo yapo katika kanisa letu la Moravian. Kwa utaratibu wa kanisa la Moravian ni waombaji. Haleluya. Kwa hiyo leo ni kama vile tunakumbushana tu kwa habari ya kuzindua, kwamba kina mama tunazindua, kwamba kina mama tumeamka. Haleluya. Kwamba leo ni siku muhimu ya kuzindua sikukuu ya kina mama, kwamba tuanze na nguvu mpya katika kuitenda kazi ya Mungu, kwamba tuanze kwa maombi katika kuitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo kina mama leo ndio maana wametuvalia hata sare kuonyesha kwamba leo kuna siku maalumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Bwana na kumtukuza kwa ajili ya wanawake. Wameimba hapa kwamba ni jeshi kubwa, lakini pia wameendelea kuimba kwamba tunategemewa na watu mbalimbali kwenye familia zetu. Hawa ni wanawake, lakini Mungu atusaidie sana wanawake, kama hivi leo ambavyo Mungu ametupa nguvu ya uzinduzi, maana yake tunaamka upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumejisikia vibaya ambao hatukuwepo kwenye mlolongo wa kuimba mahali hapa, kwamba kwa nini hatukuwa miongoni mwao. Ni nini Mungu anatukumbusha wanawake sisi ambao bado hatujaingia, kwamba na sisi tuanze upya katika nguvu mpya katika kujenga kanisa la Bwana kwa njia ya maombi, kwa njia ya utumishi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi natamani kwamba na sisi wengine basi tuwe miongoni mwa kina mama ambao wametuwakilisha hapa kwa sare zao. Lakini sikukuu hii inaambatana, tumesema kwamba tunazindua maombi. Maombi ni jambo kubwa sana ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa, lakini leo ndani ya kanisa ni jambo kubwa. Maombi kama wanawake, kama kina mama, kama vile ambavyo tumesema leo tuna uzinduzi, maana tuzinduke ndani ya mioyo yetu kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni miaka mingi sana viongozi wetu wameongea sana kwa habari ya kina mama kwamba hebu tukusanyike kwa pamoja, tuombe pamoja kwa ajili ya familia zetu, tuombee waume zetu, tuombee kazi zetu. Lakini wakina mama mara nyingi hatukusanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Mungu atuponye, aponye mioyo ya wanawake ambao bado hatujaamka. Lakini leo tumefurahishwa na jambo hili kwamba tunazindua kwa habari ya maombi, kwamba na sisi tuwe miongoni mwao. Yamkini kina mama kuna mambo mengi ambao wameyapanga kwenye mambo yao, kwamba na sisi pia tushirikishwe, japo si wanawake tu, hata wanaume pia. Siku ya leo ni ya kwetu, tuungane pamoja na kina mama hawa kwa ajili ya kuzindua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa yanahitajika kuwa na watu wenye nguvu, kuwa na kina mama wenye nguvu, kuwa na kina baba wenye nguvu. Lakini tuwapate wapi wanawake waombolezao? Bwana Yesu asifiwe. Tuwapate wapi wanawake waombolezao? Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anatambua kazi ya wanawake, kwamba wanawake ni waombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mikono. Haleluya. Wanawake ndani ya kanisa ni waombaji. Haleluya. Hata Mungu pia anajua, hata malaika nao wanajua, hata Roho Mtakatifu naye anajua kama mwanamke akiingia kwenye maombi yanakuwa ni maombi ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Maana ataenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomboleza, maana akiingia kwenye maombi hatoki, maana Mungu amempa bubujiko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa bubujiko, sio bubujiko la kuomboleza sehemu zingine, bali ya kutulia mbele za Bwana, bali ni kuomba kwa ajili ya kanisa, bali ni kuomba kwa ajili ya mambo mengi ya ndani ya Haleluya. Lakini maombi haya yanaambatana na sadaka. Haleluya. Maombi mazuri yanaambatana na sadaka. Ukitaka Mungu akujibu maombi yako kwa haraka, basi ambatanisha na sadaka mbele za Mungu. Yakini maombi kama mama kwa wiki nzima unaombea familia yako, omba yale maombi, lakini baadaye hebu nenda mbele za Bwana kwenye madhabahu ya Mungu, nenda kaambie Bwana kushukuru kwa ajili ya maombi yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayo yanasindikizwa na sadaka mbele za Mungu. Ndio maana siku ya leo kama wanawake tumezindua maombi, tumezindua kwamba maombi yetu yaanze na sadaka. Haleluya. Kwamba hiyo sadaka iende mbele za Bwana. Hata maombi yetu kama wanawake basi yawe na nguvu. Tunapomwambia Bwana kwa ajili ya wajane, tuambie Bwana kwa ajili ya yatima, tuambie Bwana kwa ajili ya kundi letu. Haleluya. Kwamba kundi letu Mungu aliinue na kina mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kundi letu Mungu aliinue zaidi, kwamba tupo akina mama wa Moravian na utaratibu wa maombi haujaanza leo. Maana yake hata mwanzo wa kanisa maombi yalikuwepo, yamkini yalikuwepo akina mama wachache waliomlilia Bwana kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanzo wa kanisa hapa Iringa wapo waliosimama kwa ajili ya maombi, kwamba tunapeleka uinjilisti kwa Iringa, tunatamani Bwana kaonekane. Wapo watu ambao waliambatanisha na sadaka zao mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mungu akajibu. Haijalishi kanisa lilianzaanzaje hapa Iringa, lakini Mungu alionekana kwa viwango vya juu. Lakini tazama kwamba yalikuwa mambo mengi sana, hata mapito yalikuwepo kama watumishi wa Mungu, hata majaribu yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alisimama. Haleluya. Mungu alionekana kwa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni pumzi ya Mungu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni pumzi ya Mungu ndani ya kanisa. Kama vile ambavyo leo tumejitangaza kama wanawake kwamba tunazindua siku ya leo, maana yake tuna siku maalumu ya kwenda mbele za Bwana, maana yake tuna siku maalumu ya kumwambia Bwana haja za mioyo yetu ndani ya kanisa hili. Basi maombi ni pumzi, watumishi wa Bwana, ni pumzi ya Mungu. Unapoendelea kuomba na kujiachia mbele za Bwana, Bwana Yesu asifiwe, na kujitoa mbele za Bwana kwa ajili ya maombi ndani ya kanisa, basi Mungu ataona yale maombi ndani yako. Maana yake atajaza ile pumzi ya maombi ndani yako. Maana yake kanisa litakuwa na nguvu. Maana yake kanisa litakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake kanisa litashikwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, tuwapate wapi wanawake waombolezao? Haleluya. Tumeona wanawake wengi kwenye makanisa mbalimbali, wao muda mwingi wanapewa na shifti za kuomboleza, kwamba wewe utaomba masaa mawili, kwamba wewe utaomba saa moja, kwamba wewe utaomba masaa matatu. Maana yake kanisa halikauki. Bwana Yesu asifiwe. Akiwepo mwanamke mmoja ndani ya kanisa ambaye anamuinua Mungu, ambaye anamuomba Mungu, kanisa linakuwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Kanisa linakuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ipo nguvu ndani ya maombi, ipo nguvu ndani ya mwanamke muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa kipindi fulani tulikuwa kuna shida ambayo ilikuwa imetokea, lakini shetani, kwa sababu unapoendelea kuomba basi shetani huwa haachi kujihudhurisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kimoja tulimshangaa sana Mungu, lakini Mungu kwa sababu anatupenda alikuwa pamoja na sisi, wala kuweza kutuacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nipo nyumbani, lakini baadaye ilipofika muda wa saa 10 Roho Mtakatifu akasema na mimi kwamba niende kazini ofisini kwa baba. Nilikuwa nimeenda, nafika tu anasema bora umekuja, ofisi iko wazi. Nikasema kwa nini? Akasema baba, kuna mtu amempeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ametokea ghafla tu anaumwa akampeleka hospitali. Kweli mimi nikakaa pale ofisini na wale watu ambao walikuwepo.
Amerudi muda anapeleka yule mtu hospitali, ile teksi aliyoiita kwa ajili ya kuja kumchukua yule mgonjwa, ghafla na yenyewe pia ikataka kugonga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mgonjwa yupo, lakini baadaye ikabidi aite teksi nyingine kumpeleka huyo mtu hospitali. Wakaenda hospitali, wameenda kutibiwa, kumtibia yule mgonjwa. Ile turudi nyumbani, tulikuwa tumepanga twende Isakalilo tukaone ndugu zetu. Nikamwambia hapana, turudi nyumbani. Tumefika nyumbani tunaona moshi karibu nyumba nzima, moshi umetanda. Tumemwacha binti yetu. Ile tunaingia ndani, ni kila mtu anakimbia jikoni kuangalia kuna nini. Tunaangalia kwamba kuna gesi. Bwana Yesu asifiwe. Gesi imewaka mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moshi umetanda, lakini tukimuuliza huyo binti yetu aliyekuwepo anasema kwamba yeye hakuwasha gesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu tunayemwabudu, shetani anajitahidi sana kufanya mbinu ili aweze kuweka mambo mabaya kwenye familia, lakini Mungu anasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama imara na tulimwona Mungu kwa kiwango vya juu. Huyu aitamani roho ya mauti itokee, lakini tazama, huyu tunafika nyumbani natamani tena nyumba itailipuke, lakini Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo alitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi, watumishi wa Bwana, mkiwa na kawaida ya kuomba, watumishi wa Bwana, uwe mwanaume uwe mwanamke ndani ya kanisa, ukimwendea Bwana kwa maombi, vile unavyoomba maana yake unaitia jina la Bwana. Maana yake nguvu ya maombi inakuwa ndani ya familia, nguvu ya maombi inakuwa ndani ya waombaji wale waaminio. Kwa hiyo unakuwa na pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuacha katika maombi na maombezi ambayo unayaomba. Lakini hii pumzi ya Mungu, neno la Bwana linasema kwamba ombeni bila kukoma. Kwa siku zote napoanza maombi yetu mahali popote, iwe kazini, iwe nyumbani, inabidi tuombe bila kukoma. Uwe njiani, safarini, iwe unasafiri kila siku, lazima uite pumzi ya Mungu, lazima umkabidhi Mungu njia zako, umkabidhi Mungu safari yako. Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba maombi ni pumzi. Maanake vile unavyoomba unaendelea kujiongezea uzima ndani ya mwili wako, unaendelea kujiongezea uzima ndani ya moyo wako. Kwa sisi ambao hatuombi, tuanze upya na kina mama siku ya leo kwamba tuanze kuomba, kuombea mambo yetu, kuombea taifa letu, kuombea hata nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke asiyeomba, maana mwanamke asiyeomba anakuwa kama vile yule mtu ambaye amekosa pumzi. Ni kweli tunatembea tu, tunavaa vizuri, ni kweli, lakini kama hatuna nguvu ya maombi ndani yetu, kama bado hatujamhitaji Mungu ambaye msababishi wa maombi, basi hatuwezi tukaendelea, kwa sababu shetani atatupiga atakavyo, kwa sababu hatuna ile nguvu ya maombi, na Roho Mtakatifu atatuacha kwa sababu tutakuwa hatuombi, hatuendi mbele za Bwana kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana, tusikose pumzi ya Mungu kwa njia ya maombi. Twende kwenye maombi kaitwapo leo, kwa sababu maombi ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni silaha. Kwa ukiomba Mungu hawezi kukuacha. Lakini maombi kama maombi hujenga, yani maombi huwa yanaweza kukujenga mtu uliye muombaji. Kwa hiyo Yesu anasema tena, nawaambia kwamba wawili wenu wakipatana duniani katika neno lolote watakaoliomba watatendewa. Anasema wawili wenu. Sasa hivi tupo kundi zima la kina mama, tumepatana kwa habari ya maombi. Tumepatana maombi yetu yaende pamoja na sadaka, ili maombi yetu yajulikane mbele za Mungu. Hata hapo tunaambia kwamba hata mkiwa wawili kwenye maombi ya mapatano, yapo yale ya kundi ambayo kama kina mama, kama kanisa, mtajua namna ya kwenda mbele za Bwana, Roho Mtakatifu akiwavuvia. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaa mahali pamoja ni pazuri, kuomba maombi ya pamoja ni mazuri, kwa sababu wale wanafunzi wa Yesu walikaa mahali pamoja, walitaka kutafuta uweza na nguvu.
Yesu asifiwe. Ile Matendo 2, wao walikaa mahali pamoja, wao walikuwa wametulia mahali pamoja, walikuwa wanatafuta nguvu ya Mungu. Maana yake kuna kazi ambayo iko mbele yao, Mungu aweze kuwasaidia. Kwa walikaa kwa utulivu, yamkini walikuwa na familia, lakini hawakutafakari, hawakuwaza mambo ya familia zao. Walikaa mbele za Bwana kwa utulivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani kumsikia Mungu anasema nini. Yamkini walikuwa naomba mahali pale, waliendelea kuomba kumsihi Bwana, waliendelea kutamani kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikaa mahali pamoja wakazungumzia mambo ya Mungu. Lakini kusoma katika ile Matendo 2 anasema kwamba ukaja upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja nguvu ikawafunika mahali pale, kwa sababu walikuwa na umoja, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamepatana pamoja kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sasa tukikaa mahali pamoja kwa maombi, mambo yetu yataenda. Tukikaa mahali pamoja, kanisa letu itaenda. Hata yale maombi ya asubuhi, kama vile wenzetu makanisa mengine wanafanya maombi ya asubuhi saa 11. Kwa kupitia maombi hayo, Mungu atafufua mioyo yetu. Taanza maombi kwa upya yale ya asubuhi kwa ajili ya kumwambia Mungu haja zetu za siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata vipindi vya jioni tutahudhuria, kwa sababu wako akina mama ambao Mungu ameinua siku ya leo kwa ajili ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi kuna raha wapendwa. Haleluya. Kwenye maombi kuna raha. Ukiingia kwenye maombi hautakuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye maombi hautakuwa kama ulivyo. Mungu atakuacha, Mungu ataendelea kupaka mafuta, Mungu ataendelea kukupa nguvu zaidi ya kuendelea kusonga mbele. Kwa maombi yanajenga, kwa utapata nguvu mpya katika maombi, nguvu mpya ya kumwamini Mungu, nguvu mpya ya kumtumikia Mungu, nguvu mpya ya kumtolea Mungu. Roho Mtakatifu atakusemesha kwa habari ya kumtolea Mungu ukiwa ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maombi ya pamoja huvunja kuta na migawanyiko. Haleluya. Tukiwa na maombi ya pamoja yanavunja zile kuta za migawanyiko. Wakati mwingine shetani analeta migongano kwenye makundi yetu, yamkini kwenye kwaya analeta migongano, yamkini kwa kina mama analeta migongano, yamkini kwa watumishi wa Mungu analeta migongano. Wakiwepo hao watu wanaoomba mbele za Bwana, wanaolia mbele za Bwana, wakiwepo wanawake waombolezao, basi Mungu atasimamisha. Maana Mungu atasimama, ataweka ule ukuta wa migawanyiko, haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa itakuwa moja, itakuwa na nguvu mpya, itakuwa na maamuzi mamoja, kwa sababu yale maombi yanafanya kazi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi huleta uponyaji wa mioyo yetu. Yamkini mioyo yetu imejeruhika na mambo mengi. Yamkini umejeruhiwa kazini, umejeruhiwa maofisini, umejeruhiwa kwenye makundi, lakini wakiwepo watu wanaoomba, vyote vinafutika kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ambaye anaachilia uzima wa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hujenga upendo na uelewano katika kanisa letu la Moravian. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi haya ambayo kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni yeye yule jana leo. Roho Mtakatifu yeye anaingia ndani yetu kile tuapo leo. Vile unavyomuita kwa maombi, na hata ukiona kwamba bado Roho Mtakatifu nakwambia hujapata nguvu ya Roho Mtakatifu, basi mrudie Mungu kwa njia ya toba, kwa njia ya sala. Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, wala sikuomba. Na Roho Mtakatifu atakushukia kwa wakati huo, maanake ataangalia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukimlilia Mungu ndani ya kanisa letu, Mungu ataendelea kuuisha watoto wetu kwa upya, atawakuza watoto wetu, atawakuza, ataweka ulinzi kwenye familia zetu. Kwa hiyo tuungane pamoja kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maombi hufungua mbingu na kubadili hali iliyopo. Maombi, kuna mambo mengine ambayo unaona kwamba ni magumu, lakini ukimwambia Bwana, ukisimama ukifunga na kuomba, basi Mungu ataachilia mahali hapa uzima, ataachilia maombi ndani ya kanisa letu.
Kwa Bwana awe pamoja nasi katika maombi. Kwa tusiache kuomba Mungu. Wanawake wa leo ambao Mungu ametupa nguvu kwa ajili ya siku ya leo, hata wanaume tuko mahali hapa, neno la leo ni la kanisa zima, kwamba tusimame kwenye maombi, tuombee familia zetu, tuombee nyumba zetu, tuwabebe watumishi wa Bwana kwa maombi. Omba mahali popote pale, ukiwa safarini ni muda mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maombi wapendwa, maombi yanafungua vifungo. Na ukisoma katika ile Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Kwa maombi yanaenda kwa kujinyenyekeza mbele za Mungu. Maombi yanaenda kwa kujiachia mbele za Bwana. Maana yake wewe, yani Mungu mwenyewe aongezeke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijione kitu mbele za Bwana, bali sifa na utukufu mrudishie Mungu. Kwa hiyo tunyenyekee mbele za Mungu. Ndio maana ukisoma katika neno anasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa katika hali ya kuomba, basi na unyenyekevu ukiwa ndani yetu, Mungu hawezi kutuacha. Lakini neno la Bwana anasema kwamba macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu wanaoomba mahali hapa. Kwa mahali hapa, kwa sababu ni pa Bwana. Mahali hapa ni mahali ambapo watu wanapokea nguvu za Mungu, watu wanamuona Bwana. Basi Mungu atusaidie kwa habari ya maombi, tutegemeze kanisa letu kwa habari ya maombi, tutegemeze vikundi vyetu kwa habari ya maombi, tutamwona Bwana kwa viwango vya juu. Lakini Yakobo 4:10 anasema, jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Yote haya tunaambiwa mimi na wewe kwamba tunyenyekee mbele za Bwana naye atatuinua kwa wakati wake. Mungu atakapoona kwamba uko sahihi mbele zake, Mungu atakapoona kwamba unanyenyekea mbele zake, basi Mungu hawezi kukuacha, atakuwa pamoja na yeye na wewe. Anasema naye mnyenyekevu, Ayubu 22 mstari 29b anasema naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kwa hiyo kanisa la Bwana, tuwe wanyenyekevu tunapoomba, tuwe wanyenyekevu tunapoongea na Mungu. Unapotamani kuongea na Mungu, basi uwe mnyenyekevu. Mama ambaye uko mahali hapa siku ya leo, jitahidi kuwa mnyenyekevu. Tuwe na lugha ya unyenyekevu mbele za Bwana. Tunapohitaji kitu kwa Bwana, tuwe wanyenyekevu, maana tushuke, Mungu yeye awe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa sababu ya haya maombi, basi tutaenda kuomba maombi kwa ajili ya kanisa, lakini tutaenda pia kuomba maombi kwa ajili ya kina mama, kwamba Mungu aendelee kutuinua zaidi kwa ajili ya haya maombezi, kwamba Mungu asimame mwenyewe kwenye haya maombezi hata mwisho wa maombezi, basi tuone mwisho mwema kwa matoleo, lakini pia kuendelea kuombea maombezi haya, Mungu aendelee kufungua zaidi mpaka mwisho. Naomba tusimame. Haleluya. Vile ambavyo unavyojiachia mbele za Mungu, vile ambavyo unavyomuona Bwana kama yupo karibu na wewe kwenye moyo wako, vile ambavyo unavyomwendea Mungu kwa njia ya maombi, Mungu hatakuacha. Kama baba, nenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba sasa. Tunaenda kuomba mbele za Bwana, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzinduzi huu. Naomba tuombe. Kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tuliye hai, wewe ni Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliyetawala duniani pote, wewe ni Mungu ambaye umetawala hata siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana kwa ajili ya asante Bwana kwa ajili ya kina baba hawa. Asante Bwana kwa ajili ya kina mama hawa. Asante Bwana kwa ajili ya vijana hawa. Asante Bwana kwa ajili ya watoto hao ambao Mungu wamejihudhurisha mahali hapa. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ninaomba ye Mungu wa uzima, ninaomba ye Mungu mwenye nguvu. Baba, umesema kwamba tuombe. Baba, umesema kwamba tunyenyekee mbele zako. Baba, katusaidie. Peke yetu hatuwezi pasipo msaada wako. Kila mmoja anatamani kusogea mbele zako, lakini Baba tazama hawezi. Kila mama yule anatamani kusogea mbele zako, lakini Baba hawezi. Bwana, naomba mfalme wa amani, Baba katupe nguvu mpya ya kusogea. Baba katupe nguvu mpya ya kuomba. Baba katupe nguvu mpya ya kuomba. Maana Bwana wa majeshi, tazama siku ya wanawake, siku ya kina mama ambao wamesogea mbele zako Baba, ni siku ya uzinduzi wa maombi kwenye kanisa letu. Tuomba Bwana kaonekane kwa viwango vya ajabu Baba, kama vile tulivyoanza neno lako, kabla ilivyokuwa ameanza kwa habari ya kuimba kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Baba, katupake mafuta ya rohoni Baba, tukasimame kwa kweli yako kama wanawake, tukasimame kama wanawake, tukaombe kama wanawake Jehova, tukasimame mbele zako, na kama kanisa tukakutolea wewe Mungu uliye hai, maana maombi yanaambatana pamoja na sadaka. Baba, kaonekane Mungu katika viwango vya ajabu. Ee Mungu, kainue kanisa lako, maana kanisa lako likiomba utaliinua Jehova. Kainue kina baba hawa kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kainue kina mama hawa kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kainue vijana hawa kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kainue watoto hawa, kaponye magonjwa yao. Hao watoto Bwana Baba ukakuwa kwa kimo wakupendeza wewe, katika jina la Yesu. Bwana kasimame kwenye kanisa letu na kuomba Mtakatifu wa Israeli Baba, kama siku ya leo ambapo Bwana mahali hapa Bwana pamewekwa wakfu kwa ajili ya watumishi wako, pamewekwa wakfu kwa ajili ya maombi, pamewekwa wakfu kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya maombi. Ewe Roho Mtakatifu katawale mahali hapa, ewe Roho wa Bwana katawale mahali hapa kwa ajili ya maombi. Tunaomba Bwana wa mabwana, tazama kwenye shida mbalimbali. E Bwana, wewe mwenye uweza Baba, kawasaidie wenye shida mbalimbali. Tunaomba Mtakatifu, waliovunjika mioyo kaagage kwa upya Baba, katika jina la Yesu. Kila mmoja Bwana, wote walioinama mioyo kainue kwa upya, waone kwamba kwako kuna neema, waone kwako kuna kufunguliwa, waone kwako kuna maombi Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya maombi haya Bwana Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wainjilisti, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya madikoni Baba, kaendelee kuwainua sasa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Jehova, ndio maana tuko mbele zako Baba unayejibu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, katika jina la Yesu pokea sifa na utukufu. Amen.